Sikilizani.
Tukiacha tu ushabiki ule uzalendo wa kuwa ni Mtanzania, napaswa kuwatakia heri, lakini ilipokuja na ushabiki ina maana nawatakia heri zaidi, na pia kushinda kwangu imekuwa ni kama moja ya vitu ambavyo vinaweza kuinspire mioyo yao kuona kitu wanachokwenda kukifanya kinawezekana. Kwa hiyo mimi nawatumainia vizuri, ibaki tu Mungu na riziki zake kwa nani afike nafasi fulani, nani asifike, lakini naamini sana katika uwezo wao.
Asante, pongezi kwa ubingwa wa hivi karibuni ambao umeupata, kukata kiu ya mashabiki wako. Pengine kuna mipango yote ya kufanya fight na bondia wa ndani?
Mimi nachoshukuru, pambano tumemaliza vizuri, ina maana management yangu ndio ina uongozi wote na taarifa zote za pambano linalokuja, lakini hakuna uhalisia na ukweli wa chochote katika mabondia wa ndani.
Maanake watu walipata doubt baada ya kusikia utaweza hata ukaweka pesa mwenyewe, ulisema kama atatokea bondia wa ndani kuweza kupambana naye.
Hongereni sana. Basi naomba mshikeni vizuri mkanda, muukabidhi uonekane kabisa. Mheshimiwa Bwana Mwakinyo, haya, mshike vizuri. Ehe. Ehe. Hapo hapo. Haya, naomba sasa mkabidhi.
Jamani, huu ndio mkanda tuliopata kutoka.